Mtazamaji wa BMTV Tanzania, tuko bado uwanja wa Taifa mapema kabisa hii, lakini kama unavyoona hapa kuna wazalendo wako hapa kwa ajili ya kuhanikiza juu ya mchezo wa leo jioni ya leo, kwa maana ya Burundi na Tanzania, kwa maana ya Tanzania kuwa mwenyeji. Na kama ambavyo unaona nyuma yangu na hata hapa, hii ni special dedication kwa maana ya agizo maalumu ama zawadi maalum kwa ajili ya timu ya taifa ya Tanzania. Na pengine tuko hapa na watu kadhaa wa kadhaa watakaosema lolote juu ya mchezo wa jioni ya leo, na pengine nianze kuzungumza nao sasa, pengine nianze kuzungumza nao dose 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 dose, tuanze mazungumzo yetu bana. Mambo vipi?
Kama kawaida, kama kawaida Tanzania iko burudani kabisa. Tunamsubiri Muta Burundi kutoka Burundi. Kuna leo kama kawaida. Goli tatu, goli tatu. Anakufa hapo kwa Mkapa. Hapo kwa Mkapa leo anakufa tatu. Kama kawaida hatumwachi.
Unaitwa nani?
Naitwa Mshama Kazuri kutoka Mbezi Beach Afrikana, mshabiki wa Taifa Stars, pia mshabiki wa Yanga Sports Club, timu ya kimataifa, timu ya wananchi na pamoja na Tanzania kama kawaida.
Anasema Stars anashinda tatu. Mambo vipi?
Bwana poa kabisa mzee. Naitwa Asman Gaoki Sports bwana Manga Tegeta.
Hii usiogope sana hata ikikaa mbali na kukamata sauti yako vizuri kabisa.
Ndio.
Unaionaje Stars ya leo?
Bwana Stars ya leo iko vizuri. Nje ya uwanja kisaikolojia, Waburundi tulishawaua. Bado ndani ya uwanja.
Tunakwenda kushinda ngapi?
Tunashinda goli tatu tu za kikosi.
Unadhani ubora wa Stars leo uko sehemu gani?
Stars ubora wake upo katikati. Stars kuna beki nzuri. Natumaini yangu tunafanya vizuri mechi ya leo.
Unafikiri mchezo wa awali ambao tuliucheza Stars ulipata matokeo ya kusawazisha dakika za mwisho kabisa, goli ikifungwa na Simon Epigodi Msuva. Leo hii unadhani Stars wanapaswa kufanya nini kupata matokeo haraka haraka?
Kwa leo Stars leo wanapaswa leo mashambulizi mengi sana, tusijihami. Tufanye mashambulizi mengi kwa haraka ili tuanze kushinda kwa haraka.
Tupushi mpira mbele.
Tupushi mpira mbele.
Kwa sababu wana mashabiki takriban kama 60,000 hapo hapa leo.
Hapa leo.
Mambo vipi?
Fresh. Naitwa Emmanuel Shimba, wengine wanapenda kuniita Emmanuel Msukuma au mtoto Yanga.
Mtoto Yanga Emmanuel Msukuma, vyovyote unavyojiita. Hebu niambie, unadhani leo nani anaingia kambani?
Yaani leo mapema Tanzania namuona Samatta anachungulia nyavu mapema sana.
Tunashinda ngapi mzee?
Yaani kwa utabiri wangu mimi naona tatu zinaning'inia kwenye nyavu.
Anasema tatu zinaning'inia kwenye nyavu. Tena kwa mara nyingine, hii ni Tanzania. Na mtazamaji wangu, kama ambavyo nimekuambia, tuko uwanja wa Taifa, uwanja wa Mkapa, tukianikiza kuelekea mchezo huu. Tuko na mtu mwingine hapa. Bana, mambo vipi?
Kama kawaida.
Mambo poa kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Jonas Yanga. Mtanzania halisi.
Hebu niambie, Jonas Muhanga, Mtanzania halisi. Uwanja wa Taifa, uwanja wa Mkapa ni eneo la machinjio kwa kila timu ambayo inafika hapa. Hebu niambie, unadhani Burundi leo anakwenda kupigwaje hapa?
Yaani hapa leo nakwambia, hapa leo hatoki. Sio masaa tuliyofanyia kule kwao, sio hapa leo, sisi tuko nyumbani. 100% mapema kwa lazima afe goli tatu.
Tuliona Burundi kipindi cha pili ikija juu sana kwenye mchezo wa awali. Unadhani pengine Stars wanapaswa kurekebisha eneo gani ili kuweza kupata matokeo?
Yale mapengo tulikuwa tumeshaona matatizo kwenye mapungufu tumeona. Ila sasa tumesharekebisha, timu imekaa vizuri. Ila leo tunaweka 100%. Na ndio maana tumekuja kwa wingi kuisupport timu yetu ya taifa. Kwa hiyo naomba watu wasikae kwenye banda umiza, muda bado. Waje tuungane wote tushabikie timu ya taifa.
Asante. Bana, nimekutana tena na mtu mwingine hapa, bila shaka si mgeni kwako. Huyu ni Daudi Yanga, lakini leo hii ni Daudi Tanzania pasi na shaka. Daudi, mambo vipi?
Mambo shwari kabisa.
Bana, hebu niambie, uliiona Tanzania ikicheza na Burundi mchezo wa awali kule Burundi, na pengine ulitazama mchezo vizuri kabisa, tulicheza vizuri kipindi cha kwanza, lakini tukaja tukazidiwa kipindi cha pili dakika za katikati kuelekea mwishoni. Unadhani pengine Stars inapaswa kufanya nini leo hii ili matatizo yaliyotokea pia yasitokee kwa siku ya leo?
Mimi naamini kwamba walimu na benchi la ufundi wa timu ya taifa waliona mapungufu yaliyotokea kule Burundi. Leo naamini watarekebisha yale makosa ambayo walikuwa wameyafanya. Naamini leo Tanzania inashinda, tunafyeka Burundi. Tanzania tunaenda fainali moja kwa moja mashindano ya 2022 kombe la dunia.
Unafikiri pengine Tanzania inapaswa kutumia sehemu gani hasa kwa maana ya timu yake ili kuweza kupata matokeo kwa Haraka haraka.
Mimi naamini katika nafasi ya ushambuliaji kwanza wasikubali kupoteza nafasi, na naamini kwamba nafasi ya mafullback ndio tatizo kubwa ambalo lilitokea kule Burundi.
Burundi.
Lakini vile vile nichukue fursa hii kupitia BMTV Tanzania kuwa support au kuwashukuru waandishi wote wa habari walioenda kule Burundi. Tunajua mchango wao, support kubwa ambayo waliofanya kule hadi walifanyiwa fujo. Mimi naamini na waomba waandishi wa habari wasikate tamaa kuhusiana na jinsi walivyoshambuliwa kule Burundi. Ijapo baadhi ya viongozi wa mpira wa chama chetu hawataki kuthamini mchango wao waandishi wa habari wa Tanzania. Mimi nasema tu kama mashabiki tunawaombea kila laheri, muendelee kuwa na uzalendo kwenye kusupport timu ya taifa kama vile sisi tunavyosupport. Ndio.
Asante sana Daudi.
Ndio.
Bana, niko pia na Frenki. Frenki, mambo vipi?
Habari safi ndugu.
Mambo yanaendaje?
Fresh vipi?
Umemwona Etienne Ndayiragije, mwalimu wa timu ya taifa ya Tanzania, amekuja tu na umeona tayari pengine Tanzania imeanza kuonyesha mwelekeo kwa maana ya kuivua Kenya kuelekea mashindano ya CHAN, lakini pia mchezo wa awali kugombea kwenda Qatar kombe la dunia, Stars wamepata sare ya goli 1-1 ikiwa na faida ya goli la ugenini. Unadhani pengine
Nikiwa kama Frank Yanga, yule kocha kuanzia klabu alikuwa anaifundisha, mimi nilikuwa ni shabiki wake, japokuwa hajawahi kuja kuifundisha Yanga, lakini ni shabiki wa kocha wa timu ya taifa, kwa sababu yule ni mwalimu ambaye anajua, alafu ukimjulisha na wachezaji ambao amewaita, mimi siwezi kuleta upingamizi hapa. Sana sana ni waombe mashabiki, kwa sababu shabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani. Tushangilie mwanzo mwisho, mwanzo mwisho. Leo hii tunamuona Liquid hapa hayupo, tuko sisi hapa.
Ndio.
Na waomba kwa kutumia fursa hiyo hiyo tushangilie mwanzo mwisho. Burundi anakufa goli 4 hapa, goli 4 hapa.
Asante sana Frenki Yanga.
Asante sana.
Asante. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, hapa niko na watu wanaohanikiza kweli kweli, wanaohanikiza kweli kweli kuelekea mchezo wa jioni.
Yes.
Nimezungukwa na umati, lakini vile vile pengine nashindwa hata kuonekana. Acha nijipenyeze kidogo hapa pembeni ili uweze kuniona kwa usahihi kidogo. Wananiambia leo ni 3 3 3 3 3, ni Tanzania na Burundi.
Yes.
Uwanja utakuwa hauna hali baada ya dakika 90.
Ndugu mtangazaji, tunasubiri muda.
Niombe kidogo nafasi, naomba kidogo nafasi kidogo. Daudi Yanga.
Ndio.
Nipate bana, hebu zungumza chochote unachojisikia ndugu yangu. Unaonaje mchezo?
Aise, siku ya leo kwa kweli ni faraja. Hakuna siku adhimu kama leo.
Unaitwa nani kwanza?
Kwa jina naitwa Mohamed Hamisi, hapa K Master maarufu sana.
K Master.
Yeah.
Nawe ni mchezaji mshabiki wa Yanga?
Aise,
Huyu shabiki wa Disongo.
mimi Simba bwana.
Shabiki wa Yanga bwana.
Disongo FC.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, pembeni niko na Daudi Yanga, lakini niko na K Master ambaye ni Simba, lakini leo hii wamevua hali yao ya klabu na wamekuwa sehemu moja kwa maana ya kutengeneza taifa. Hebu niambie, unafikiri spiriti hii ya kuungana kwa pamoja ikiendelea, pengine taifa linaweza kufika sehemu gani?
Siku zote bwana kunakuwa na misemo, Waswahili wanasema hivi, mshikamano, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo ile nguvu ya leo na ule umoja tunataka tuuthibitishe ndani ya Tanzania yetu, Tanzania One.
Hadi Zesco anakufa.
Watatuelewa hapa tulipo mpaka tutaingia Katari yenyewe. Yeah.
Mpaka Zesco anakufa.
Pamoja na Zesco, Yanga anaenda mpaka nusu finali. Ndio.
Zesco anakufa.
Aha.
Bana, kwa Zesco unakuwepo?
Unajua kuna jambo nitaka
Zesco.
Nitakuwepo.
Unahanikiza upande gani?
I say.
Ongea tu bwana, ongea tu.
Yani ni shida.
Ongea tu.
Ni shida.
Ongea tu hapo express.
Manake ukifahamu na ukitazama kuna kauli ambazo zimeshatoka katika mitandao.
Ongea tu.
Wamekaribishwa Zesco, wakaambiwa waje kama wao tu. Inasemekana tayari huku watu wameshaandaa nini?
Ukiwemo ni wewe pia.
Cabinet ya ushabiki ya washangiliaji.
Baba, kauli
Bana, kama unamung'unya maneno, hebu twende moja kwa moja.
Mimi mzalendo. Mimi kiukweli mzalendo. Mimi mara nyingi sana nakuwa mzalendo.
Auza bana.
Kwa hiyo unahamasisha wana Simba pengine pia wajae kwa ajili ya mchezo wa Yanga na Zesco.
Kwa ufupi, yani kiukweli na kiundani kabisa, yani ni watu kuja kwa wingi kuipa hamasa timu ili sisi ingawa tayari tulipiga hatua, lakini Tukatolewa katika kimchezo ki advantage, tumetolewa, tumetoka
Umetolewa nini bwana?
Nilikuwa naomba nijibu
kimchezo.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, linaanzishwa zengo nyingine hapa la Usiva na Uyanga. Hebu niseme kitu kimoja tu, ninaomba sasa shangwe kwa ajili ya timu ya taifa.
Ila kwa masikitiko makubwa napenda niwaambie Watanzania kupitia BMTV Tanzania, unajua dunia sasa hivi kwenye majozi kuhusiana na matukio ambayo yanatokea kule South Africa, lakini kuna timu hapa duniani lakini haijaonyesha uzalendo wa kuunga mkono. Angalia serikali imeshusha bendera nusu mlingoti leo pamoja na juzi na jana na leo na kesho. Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli alitangaza, lakini kwa cha ajabu kuna timu ya ajabu ajabu imekuja imeajiri mtu kutoka South Africa. Nadhani wenzetu hawaungi mkono kwenye kusupport haya majozi.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, niombe kuishia hapo.
Masikitiko.
Hii leo ni siku ya Tanzania na pasina shaka utaendelea kuifuatilia BMTV Tanzania. Mimi ni Brother Geoffrey Fabian Mwamnyanyi, mpaka wakati mwingine,
Tanzania.
Mpaka Jumamosi siku ya Zesco na Yanga kama kawaida, uje sehemu kama hii.
karibu.
Tunakaribisha siku.
Bado tuko uwanja wa Taifa, uwanja wa Mkapa, na hii ni BMTV Tanzania, na tunaendelea kupata maoni kadhaa kwa kadhaa hapa kuelekea mchezo wa jioni hii kati ya Stars na Burundi, kwa maana Ngamba Murugamba. Na mbele yangu yuko mtu mwingine hapa, Mtanzania kweli kweli, kindakindaki, damu yake, roho yake, nafsi yake inaluka Utanzania. Habari yako bwana, unaitwa nani?
Salama kaka, vipi? Naitwa Ahmed.
Ahmed, unatokea maeneo gani?
Natokea maeneo ya Dar es Salaam, Kariakoo.
Kariakoo. Ahmed, yuko hapa kwa ajili ya mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania. Unaona nini kuelekea mchezo wa leo?
Kusema ukweli mchezo nahisi utakuwa mzuri kwa sababu tulivyoenda Burundi tulicheza vizuri na tukatoka sare ya 1-1 ambao kwa ugenini ni nzuri. Na imani tutapata ushindi.
Unadhani ubora wa Stars uko eneo gani?
Ni kote kwa sababu tulivyoenda Burundi hatukucheza vibaya, tumedominate, tulikuwa na mpira, ni makosa madogo tu kidogo nahisi mwalimu atarekebisha beki kwa sababu kuna wakati mpira kwa ipenyi na waliweza kutushambulia kwa wingi, lakini kwenda mbele tulikuwa vizuri na imani leo tutapata magoli.
Unadhani wewe kwenye mchezo wa leo ulivyotazama Burundi, Stars watumie eneo gani kwa ajili ya kupata matokeo hasa kwenye dimba hili la Mkapa?
Naona ni winga. Namba 2 zao na namba 3 zao ni nzuri, lakini kwa wachezaji wetu kuna Simon Msuva na huku kuna bwana Ali Samatta captain anakuwa anaingia kwenye winga huku, na hisi tutaweza tukafaidika sana kwenye winga hizi.
Asante sana Ahmed.
Karibu, asante.
Asante. Mtazamaji wa BMTV, karibu kwenye dimba la Taifa kwa ajili ya mchezo wa raundi ya pili, kwa maana ya mkondo wa pili, mchezo wa kuwania kufuzu kucheza mashindano ya kombe la dunia kwa mwaka 2022 kule mjini Qatar. Hii ni Tanzania, nasi tuko moja kwa moja uwanja wa Taifa, uwanja wa Mkapa kwa ajili ya mchezo utakwenda kupigwa saa 10 za jioni leo hii. Ni Taifa Stars dhidi ya Burundi, Ngamba Murugamba. Mimi ni brother Geoffrey Fabian Mwamnyanyi, na mbele yangu au pembeni yangu wako wadau wa michezo ambao tayari wamekushafika uwanja wa Taifa mapema kabisa kuhanikiza mchezo ambao unakwenda kupigwa leo saa 10 kamili za jioni. Niko na ndugu yangu hapa, habari yako?
Safi bwana.
Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Amos Maro Alioba.
Amos Amos Boro Warioba.
Amos Maro Alioba.
Amos, umefika mapema sana uwanja wa Taifa. Shauku yako ni nini juu ya Taifa Stars?
Shauku kubwa ni ushindi. Sisi Warundi ni ndugu zetu. Sasa kama ndugu zetu tunawapenda sana Warundi. Ila leo hapa sisi tunachotaka sisi ni matokeo.
Muda mchache tu, siku kadhaa nyuma zimepita, tulikuwa Burundi kule na tukapata sare ya goli 1-1, goli la jioni kabisa ambalo limesawazishwa na Simon Msuva. Unadhani leo hapa Warundi wanakuja kufanya nini?
Hapa sisi Warundi hatuna kingine leo. Sisi hapa Warundi, sisi lengo letu hapa ni ushindi tu. Hatuna cha nini, wala sisi ni ushindi tu. Sisi tunataka matokeo.
Ubora wa Stars unavyotazama kikosi chako hiki cha timu ya taifa, unaona uko sehemu gani?
Ya kikosi kiko vizuri. Na sisi hapa ni machinjio. Sisi hapa ni machinjio. Hapa mtu hatoki hapa. Hapa sisi mtu hatoki. Hapa mtu akifika hapa lazima aumie. Kwa hiyo leo hapa sisi hapa kwa jinsi tulivyo sisi tulivyojipanga na kikosi changu mimi kiko vizuri. Kwa hiyo leo lazima Burundi afie hapa leo.
Anasema Burundi leo lazima afie hapa kwa sababu ya ubora wa kikosi ambacho Taifa Stars wanacho. Niko bado pia na wadau wengine hapa. Habari yako?
Salama.
Bado unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Edison Nelson Lugaibura.
Edison, unaweza kusimama kidogo tafadhali? Nipate picha yako nzuri kabisa. Edson, mapema kabisa umeshafika kwenye uwanja wa Taifa kwa ajili ya mchezo wa Stars dhidi ya Ngamba Burugamba, Warundi hawa. Na Warundi hawa baada ya kumaliza mchezo wa awali wakapanda ndege moja na sisi wakatua hapa.
Ndio.
Unadhani wao wanakuja kwa dhana ipi?
Of course wao wanakuja kwa dhana ya kutafuta ushindi. Hasa ukiangalia kwamba mechi ya nyumbani kwa namna walivyocheza, aidha kwa kile walichokihitaji sicho walichokipata, au walichokitegemea sicho ambacho wamekuja kukutana nacho katika ule mchezo, kwa maana kutoka ile 1-1. Kwa hiyo game wanaokuja kucheza huku kiukweli wao wamekuja kwa wamejipanga kwa lengo la kutafuta ushindi. Ila mimi na imani zaidi kwamba wajipange wanavyojipanga, au tuseme kwamba tayari wameshajipanga, lakini watambue kwamba wanavyokuja katika uwanja huu tuna historia nzuri nao sana kwa timu yetu ya taifa. Hasa kama utaweza kukumbuka kwamba kuna kipindi tulicheza kule Algeria hatukutoka vizuri, lakini tulivyokuja huku tuliwapa shida. Kwa hiyo kwa historia ya uwanja huu kwa upande wa Taifa Stars naiona kwa mbele, kwa maana ya kwamba kama tunategemea mapungufu yaliyoonekana kule yataweza kufanyiwa kazi na benchi la ufundi, kikawekwa kitu ambacho kinaonekana kitaenda kutupa matokeo kwa hatua fulani, basi tutapata ushindi dakika za mapema sana.
Unadhani mchezo wa awali uliopigwa Burundi na matokeo yakawa ni sare ya goli 1-1, na unasema pengine kuna mapungufu ambayo yalionekana katika mchezo ule wa awali. Wewe ulipotazama mchezo wa mwanzo uliona mapungufu pengine kwenye eneo gani kwa timu yetu ya Taifa Stars?
Mapungufu ambayo niliyaona, yani sijajua kwamba mentality ya wachezaji waliingia katika namna gani, lakini tunasema kwamba kwa kuwa kuna nyumbani na ugenini, unavocheza ugenini ni tofauti na unavocheza nyumbani. Attention ya ugenini ni tofauti na attention ya nyumbani. Ukiangalia kwamba wenzetu ule ni uwanja wao. Sasa huwezi jua kwamba uwanja wa mwenzako uko katika namna gani, lakini tunasema kwamba jirani unapomkaribisha nyumbani kwako ukaona asilimia kila kitu unachomshirikisha kama anakifahamu, basi tambua kwamba ukienda nyumbani kwake ndio itakuwa balaa tupu, kwa sababu utakutana na vitu vigenyi ambavyo huvifahamu, kwa kuwa yeye tayari atakuwa ashasoma mazingira ya kwako. Kwa hiyo sitaki kuongelea sana mapungufu yale, tuache tuangalie hapa afu tutoke na jibu moja kwamba je, walichocheza kule na walichocheza hapa mapungufu yameonekana, yatafanyiwa kazi, tuangalie sasa hapa kitakachokuja kutokea.
Mchezo uliofanyika Burundi na waleo unaochezwa leo hii, interval ya muda ni ndogo sana, kwa maana ya baada ya kumalizika mchezo ule na siku ya leo ni siku chache sana. Unadhani tunaweza tukapata mabadiliko makubwa ambayo Stars wanaweza wakafanya mchezo mzuri na kuvuka?
Of course yanawezekana, kwa sababu kwenye mpira tunaenda na matokeo ya aina tatu, lakini sana sana unaweza ukagawa katika aina mbili tu, aidha ushinde au ufungwe. La tatu ni ile la draw ambalo sisi tuliexpect sana hilo, tunategemea sana ushindi. Ikitokea hiyo ni kudra tu za Mwenyezi Mungu, lakini maombi yetu wengi yako kwenye ushindi. Sasa basi, kwa hiyo sasa ukijaribu kuangalia distance ya time, kwa maana ya siku ambazo wamerudi na wameweza kukaa, kwa mwelewa au kwa mtu anayetaka kufanya mabadiliko, inawezekana kufanyika chochote. Hii inawezekana. Kwa sababu
Anasema inawezekana kufanya mabadiliko kwa maana ya mchezo wa awali ulivyochezwa na mchezo wa leo utakapochezwa. Nikumbushe jina lako.
Edison Nelson Lugaibura.
Rugaibula. Mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa kutoka Kagera, wilaya ya Bukoba vijijini, kijiji cha Ibosa, Dar es Salaam, natoka Mbagala, Kizuiani, mtaa wa Kwanyoka.
Umetisha mzee.
Asante sana.
Bana, huyo ni Lugaibula, nikikosea mnisamehe, maana hiyo sio sehemu yangu nakotoka, lakini ameeleza kinaga ubaga, amepambanua kweli kweli na kudadavua namna ambavyo yeye anautazama mchezo wa leo, kwa maana ya mchezo wa Stars wa marejeano, mkondo wa kwanza tukipata sare pale Bujumbura Burundi ya goli 1-1, goli la kwetu lisawazishwa na Simon Epigodi Msuva dakika za jioni hivi. Lakini leo hii hapa ni uwanja wa Machinjio, nasema wengi hawatoki hapa kwa sababu wakati wote ule anayetua Taifa lazima atoke kichwa chini. Nakumbuka Waganda walikufa hapa na tukaelekea AFCON, na leo hii Warundi wako hapa. Naendelea na mahojiano. Hii ni BMTV Tanzania, karibu.
Ni shule gani unataka kumpeleka mwanao baada ya kuhitimu elimu ya msingi ama shule ya kumhamishia? Bas, Kaka Ben Best Choice Center Group tuna fomu za shule mbalimbali za sekondari, iwe bweni au kutwa, jinsia moja au mchanganyiko. Fomu za kujiunga tumekusogezea, ama piga simu namba 0752 46 25 45 na ifanye kuwa yako. Nyote mnakaribishwa.